Azam?
Goza, mechi Azam na Simba sio mechi kwamba labda Watanzania wasichukue kwamba ni mechi rahisi, hapana.
Mm.
Ile sio mechi rahisi kwa sababu mechi ya fainali ni approach.
Mm.
Approach ya game, mwalimu atakayefanikiwa kuweza kumzidi ujanja mwenzake atakuwa ameshinda hiyo mechi, kwa sababu nikizingatia Azam na Simba ukiwalisia wamekutana mara kama tatu kwenye hii tournament ya Zanzibar.
Mm.
Na zote kila nikiziangalia Simba anakuwa anafanya nini? Anakufa.
Anapotea. Mm, mm.
Anakufa ni sehemu muhimu.
Mm.
Kwa nikiangalia Simba ya sasa hivi na muda uliopita kidogo huko nyuma, naona Simba kuna improvement fulani yani, sawa kwamba wameendelea katika wameimarika.
Mm. Mm.
Simba sasa hivi wanacheza, wanakuwa ni hatari sana wakiingia katika eneo la box. Na Simba katika midfield pia nikiangalia sasa hivi nakuta Jonas Gerard Mkude anacheza vizuri.
Mm.
Unajua sisi wa Tanzania tuna kaida ya kusifia vile vitu ambavyo ni vya nje, lakini vya kwetu hatuvitolei macho na kuwaelekeza kwamba bwana wewe sasa hivi uko bora.
Mm. Mm.
Simba wangejichanganya wenyewe kama endapo wangemwachia Mkude, kwa sababu kila nikiangalia Mkude sasa hivi anacheza Simba kwa kujitolea.
Mm. Ameamua.
Yani sasa hivi ameamua kujitolea kwamba kwa sababu katika wachezaji ambao wapo Simba kwa muda mwingi sasa hivi ni yeye Mkude.
Mm.
Na Mkude ile kutolewa kitambaa ile, yani maskendo skendo mengi yamemkuta hapa sasa hivi.
Mambo mengi katikati.
Mengi yamemkuta kwa kiwango anachokionyesha, namsifia kama Mtanzania mwenzangu.
Mm. Mm.
Lakini yuko vizuri.
Yuko sawa pale. Hata yule Udo atakuwa anasubiri hivyo hivyo.
Na hiyo sasa ni mwalimu.
Mwalimu.
Kwa sababu mwalimu, mimi ningekuwa mwalimu kiuhalisia, ngoja nikwambie kitu kimoja kwanza.
Ila kama wewe ndo ungekuwa mwalimu, Mkude na Udo. Mm.
Katika timu hizi vilabu vya Afrika hivi sawa, lazima uwe na wachezaji muhimu kwenye namba muhimu ambao ni wazawa, ambao wana uwezo wa kuipigania ile jezi ya timu wanaocheza kwa moyo wao wote.
Mm. Mm. Mm.
Unajua wenzetu wengine hao ukiangalia wanakuja kuchukua tu mzigo wetu, nini litakalotokea litokee.
Ilitokee. Mm.
Kiuhalisia iko hivyo, lakini mimi nikiangalia Simba, mchezaji ambaye nilikuwa natamani yani, japo wengine wameondoka, wachezaji ambao nilikuwa natamani Simba waendelee kuwepo na viwango vyao viimarike, alikuwa ni Ndemla, ni Ajibu na yule Mkude.
Mm. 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 Mm.
Nikiangalia hao ni wachezaji ambao wametoka mbali sana na ile timu.